Katika mambo maovu ambayo yanafanyika katika maharusi ya Kiislamu, kuweni chonjo wanawake wa Kiislamu, na kwenye furaha mbalimbali za Kiislamu, kama ni sherehe, labda harusi ishapita, ndoa, mmealikwa sherehe huko holini labda au nyumbani, ni kutoka wanawake wa Kiislamu kwenye majumba yao wakiwa wamejitia manukato, watu wamejitia marashi ya kunukia, wamejifukiza maudi, wamejipaka losheni zenye harufu, makeup zenye kutoa harufu nzuri, wamejiremba. Wanatoka ukawaona majiani wakitembea wanawake kwenda harusini, wakitembea huko njiani wanakutana na wanaume, tena wanaume wa kando, wanaume ambao wanaweza kuwaoa, hakuna mahramia baina yao. Wale wanaume wanapata harufu za yale manukato yao. Jambo hili ni jambo la haramu. Imekuja hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, wa huwa hadithun thabit, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ayyuma imra'atin ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zaniya. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwanamke yeyote aliyejitia manukato kisha akapita kwa watu wasio halali yake, sio mumewe wala sio ndugu zake wasioweza kumuoa, ili watu wapate harufu yake, fahiya zania, basi anahesabika ni mzinifu. Haya, hebu niambie, harufu ya udi unaiwacha katika barabara wakati wapita, wakaisikia wanaume huko njiani, kwanza hiyo harufu wataivuta watu wangapi? Utaandikiwa dhambi za kuzini na watu wangapi? Hili jambo alikuhofisha mwanamke wa Kiislamu. Hatusemi kwamba wanawake wa Kiislamu wanuke sasa, wasijipambe wala wasijitie manukato, wakae tu na majasho yao, au wanuke mikojo ya watoto na maziwa ya watoto. Wanawake wa Kiislamu wanajipamba, wakajitia manukato, wakapendeza, lakini katika majumba yao. Mfanyie mume wako jambo hilo, wala hatuna wasiwasi, jambo la halali. Hata ukitaka kujiroweka katika udi, ukajitia kwenye pipa la udi ukajiroweka siku nzima, mume akukute unanukia wewe, sawa, lakini lifanye ndani ya nyumba yako.